Mbele ya koti,
Ushahidi nitakaotoa
ushahidi nitakaotoa kuhusu kesi hii ni ukweli, kweli mtupu.
kuhusu kesi hii ni ukweli, ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante.
Unasema ulikuwa unafua, alafu
Nilikuwa nafua, nikaangalia game park, nikaona mtu anakimbizwa kutoka game park. Akakuja akaruka huku nje. Ukakaa kidogo, maofisa pia wameruka fence, wanamfuata huku nje.
polepole taratibu. Unasema uliona mtu anafukuzwa kutoka game park.
Anakimbizwa na game rangers, anakimbizwa.
So wakati ulikuwa unamuona alikuwa upande gani?
Na bado alikuwa ndani, alikuwa anakimbizwa.
Alikuwa ndani. Endelea.
Akaruka nje, ukakaa hivi, magame rangers pia wakaruka fence, wakamfuata kwa hii barabara tu.
Okay. Uliona ni nani huyo alikuwa anakimbizwa na game rangers?
Maofisa Brian Odhiambo ni mtoto wa jirani, watoto ni mtoto wa jirani, tena tuko mtaa moja tunajuana. Brian Odhiambo ndiye alikuwa anakimbizwa.
Uliweza kuona ni Brian?
Niliona si alipita tu karibu na mimi hivi. Alikuwa sasa karibu na mimi.
Ilikuwa umbali. Unasema unajua aje Brian?
Brian mtoto wa jirani, ni mtoto wa manyani, wanaishi tu hapo area yetu tu.
Umemjua
Namjua kutoka kitambo.
kama miaka ngapi hivi?
Zaidi ya miaka 5.
Kwa hivyo unamjua vizuri sana.
Namjua vizuri Bode Brian Odhiambo, namjua ni mtoto wa mtaa.
Unasema uliona akikimbizwa?
Na game rangers wanne.
Yes.
Wakamfikia, wakamwangusa, wakamchapa vibaya, vita mbaya. Wakamchapa vibaya. Vile
Walikuwa wanamchapa wakitumia nini?
wapiga teke teke mwili yote, watu wanne wanakupiga. Teke teke za kichwa, za mwili.
Hiyo hapo pahali penye walikuwa wanampigia na penye ulikuwa ni kama mbali gani?
Kama 5 meters. 5 meters sasa.
Kama uko hapo wanampigia wakiwa
Karibu. Niko hapa wanampigia penye wale wamesimama hapo. Sasa ndio walimwangusa hapo, wakamchapa hapo.
kwa hiyo
Kumchapa vibaya vibaya, wakambeba, wakamuingiza tena ndani ya game park.
taratibu. Kwa hivyo uliweza kuona vizuri sana kama ilikuwa.
Niliona, nilikuwa karibu.
Endelea. Unasema walimpiga mateke
Walimpiga vibaya, vibaya. Wakimaliza hivi, wakambeba tena, wakamuingiza ndani ya park.
wangapi?
Hao wanne. Wengine walibaki na gari pale. Lakini wanne sasa ndio walikuwa wanamchapa.
So hii gari ilikuwa wapi?
Hapo ndani ya game park.
Ilikuwa gari aina gani?
Land Cruiser. Land Cruiser yao ya green.
Ya nani? Ukisema yao ya green unamaanisha ya Land Cruiser ya Game Park.
Ya game park. Gari ya game park, Land Cruiser ya game park, gari ya green.
Walimbeba aje?
Walimbeba hivi juu juu, walimbeba juu juu, wakamuingiza ndani ya game park.
Walimuingisha aje ndani ya Game Park?
Walimuingiza, kuna mwenye alikuwa amekanyaga waya hapo, wakaingiza. Kuingiza ndani, sasa wakafuruta kama gunia wakipeleka kwa gari.
Kwa hivyo hawakupitia mlango wa game.
Fence, walikanyaga fence wakaingiza ndani.
Nani alikanyaga fence? Hao wenye walikuwa
Game Rangers.
mkono hii, ama unaweza eleza nini ilikuwa hiyo upande mwingine? Unaweza eleza nini ilikuwa upande wa ndani wa Game Park? Unasema uliona wakimvukisha fence ya Game Park.
Walimuingiza ndani ya game park ndio wampeleke kwa gari.
Gari ilikuwa pale.
Gari ilikuwa hapo ndani.
Okay.
Sasa wakamfurutia chini, wakaenda wakamrusa kwa gari ndani. Sasa vile walisamrusa ndani ya gari hivyo,
Walimuingiza aje kwa gari?
walimrusa.
Uliona wakimrusha?
Walimrusa tu hivi.
Uliona wakimrusha?
Niliona.
Ni hao wanne bado wenye walimshika?
Hao wanne bado, wale wengine walikuwa na gari.
Wengine walikuwa kwa gari.
Walikuwa na gari hapo, wamesimama kwa gari hapo.
Walimrusha pande gani ya gari?
Nyuma. Nyuma. Walimrusa na nyuma, vile walimrusa hivi. Sasa umejua kelele ilishaanza, sasa watu wameanza kukuja wanajaa fence. Wakaenda haraka haraka wakaenda chini.
Sasa nani gari?
Gari. Wakaendesha gari wakampeleka huko chini.
Takurudisha hapo nyuma. Unasema uliona wakimpiga. Unaweza eleza hapo. Umesema walimpiga wakitumia mateke. Uliona wakimpiga Uliona wakimpiga aje?
Mateke, mateke tu. Mateke tu wanamgonga teke teke za kichwa, mwili yote. Kila mtu anagonga tu vile anaweza.
Na umesema walikuwa Rangers. Ni nini ilifanya ukajua hao ni Rangers?
Wako na uniform, walikuwa kwa uniform.
Uniform ya aina gani?
Yao ni green green hivi. Walikuwa kwa uniform, wote walikuwa kwa uniform.
Kuna kitu ingine ilifanya ukajua hao ni Rangers?
Mi juu najua aje walikuja na gari yao na mi najua gari yao juu mi naishi karibu. Mi naishi karibu na game park. Sasa najua gari yao mpaka uniform yao mi najua. Hata wanapita saa yote, saa yote wanapita tu hapo tunawaona, tunawajua.
Uliweza kujua ni akina nani hao wamebeba Brian wakamrusha kwa gari?
Sasa kwa sura huwezi wajua juu wako kwa uniform, tena wamevaa kofia pia. Sasa huwezi ona vizuri. Juu tena walifanya hii kazi haraka haraka na wakaenda. Sasa niliona tu ni Game Rangers wako kwa uniform, tena wakaenda na gari ya Game Rangers.
Na hii gari ilikuwa ya rangi gani?
Green. Land Cruiser ya green.
Washtakiwa unawajua? Washtakiwa unawajua? Hao ambao wameshtakiwa kwa hii kesi?
Wanajijua juu walikuwa sita. Wanajijua si wenye walifanya kazi siku hiyo.
Wewe unawajua? Wewe unawajua?
Mimi siwajui juu ni siwajui. Lakini najua walikuwa sita, wawili walibaki kwa gari, wanne ndio walipiga Brian mpaka wakampeleka kwa gari wakaenda.
Ushaiwaona isipokuwa hapa kotini?
Sijawahi waona. Mimi naonaga wanapita na uniform lakini sishughulikagi nao juu wako kazi yao.
Umesema huko angalia vizuri kwa sababu walikuwa na kofia na pia walifanya hiyo kazi haraka haraka.
Walifanya hiyo kazi haraka haraka. Unajua sijaiona kitu kama hiyo, sijaiona.
Ilichukua okay. Ilichukua
Ilikuwa mara ya kwanza kuona mtu akichapwa vita mbaya. Mpaka abebwe aingizwe pale na afurutwe chini mpaka apelekwe kwa Land Cruiser penye ilikuwa mbali.
Alivurutwa na nini?
Si wanafuruta chini wakipeleka.
Kuna kitu walikuwa wamebeba ama unaweza describe hao ambao unasema ni Game Rangers?
Nani?
Wenye umesema walichukua Brian, umewaita Game Rangers.
Walikuwa mmoja alikuwa na bunduki.
Mmoja alikuwa na bunduki.
Mmoja alikuwa na bunduki.
Na ilichukua kama dakika ngapi hii tukio?
Kumchapa.
Kumchapa hapo.
Naona kama dakika 10. Juu walifanya na haraka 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 wakaenda.
Ushai na Brian ako wapi?
Tangu siku hiyo Brian hajaionekana.
Unajua pahali yako?
Hao maofisa ndio wanajua penye walipeleka Brian, hao ndio wanajua kila kitu. Mimi sijui vile walipeleka kwa gari wakaenda huko ndani ya game park. Sasa sikuona tena, iliisha tu hapo.
That is all for the witness.
10.
Dakika dakika dakika.
Oh, kwa muda wa dakika 10. Okay. Na ilikuwa saa ngapi hivi?
Saa 4 mchana kwa barabara.
Jua ilikuwa inawaka ama mvua ilikuwa inanyesha?
Jua ilikuwa nawaka kidogo.
Jua ilikuwa inawaka kidogo. Na umesema hawa watu walianguka, hawa huyu mtu ambaye unasema ni Brian alianguka 30 meters ama ni 5 meters?
5 meters.
5 meters.
Kutoka kwa fence ndio 30.
Kutoka kwa fence ni 30.
Kutoka kwa fence mpaka penye nilikuwa ndio 30 meters.
Ehe.
Lakini kutoka penye alikuwa anachapwa na mimi 5 meters.
Ilikuwa 5 meters kwa dakika 10.
Kwa dakika 10 tu, haraka haraka tu, kasi haraka tu, na wakapeleka ndani.
Najua ilikuwa imewaka kabisa.
Jua saa 4 jua hakuna sana, kidogo.
Ungeweza kuniona kama niko 5 meters kutoka hapa na wewe, si unaweza niona?
Sina kuona ama hapa na hapo.
Unaniona vizuri. Okay. Na hawa maafisa walikuwa wangapi?
Wanne ndio walikuja kuchapa Brian.
Aha.
Wawili walibaki kwa gari pale, wako karibu na gari hapo.
Aha. Na ni ushahidi wako kwamba hata haukuona mmoja wao.
Lakini sasa niliwaona, lakini siwajui. Siwajui, niliwaona ni maofisa wanne, lakini siwajui sura. Walikuwa kwa uniform.
Walikuwa kwa uniform.
Na hauwajui sura.
Hata hao pia wanijui na mimi naishi karibu na game park, wanijui.
Na wale maafisa ambao wameletwa kotini leo, ni kweli kusema kwamba sio wale ambao walikuwa wanapiga Brian?
Mi nasema aje, ni ukweli?
Ngoja jibu swali yangu, ndio ama hapana.
Ndio.
Ni kweli kusema kwamba wale afisa ambao wameletwa kotini leo sio wale ambao walipiga Brian?
Ni hao.
But umesema hukuona, walikuwa 5 meters.
Mi nasema kwa nini nasema hivyo? Kwa nini wamejileta? Kwa nini wamejileta?
Mimi sikiza swali yangu vizuri. Umesema hiyo tukio ilitendeka 5 meters na hukuweza kuwaona.
Sura ndio sikuona.
Na nimekuuliza swali, wale afisa ambao wameletwa hapa, ni kweli kwamba sio wale ambao uliwaona pale kwa ile tukio? Ni kweli hivyo?
Mi naona kama ni hao. Ni vile tu walifunika uso na kofia.
Umesema kwamba haukuwaona. Na kama
Sikushika sura, lakini niliwaona ni wai.
so haukuwaona sura, hiyo ndio kitu unaambia koti, haukuwaona sura, sivyo? Kumaanisha hauwajui.
Siwajui.
Kumaanisha wale ambao wako hapa kotini sio wale ambao walikuwa pale kwa sababu huwajui.
You're argumentative.
I'm asking a question.
Objection.
Kwa nini wamekuja? Ni kesi ya Brian.
Agnes, umesema elezea mahakama jinsi huyu mtu ambaye anaitwa Brian alipelekwa kwenye gari. Elezea mahakama alipelekwa aje?
Kwanza vile walisamchapa, wakambeba, wakamuingiza, walimbeba juu juu tu vile unaweza beba mtu.
Walimbeba aje? Watu wangapi walimbeba?
Walikuwa tu hao wanne wamebeba huyo Brian wakipeleka hivi. Niliona wamebeba Brian wakapeleka ndani ya paa.
Unasema unajua Brian, sivyo?
Brian namjua.
Na unasema ule mtu ambaye alianguka mbele yako ni Brian, sivyo?
Ni Brian.
Alikuwa amevaa aje hiyo siku?
Black. Black yote mpaka chini.
Na alikuwa huyo Brian ambaye unajua, mama yake ni nani?
Mamake ni Elizabeth.
Huyo Brian ameoa?
Ako na bibi na watoto wawili.
Bibi yake anaitwa aje?
Ivy.
Na huyo Brian ambaye unasema unajua anaishi wapi na bibi yake?
Brian anaishi Flamingo.
Anaishi Flamingo. Okay. Na ni nini kilichokufanya ama kilichosababisha wewe kuandika statement ya pili baada ya ile ya kwanza ambayo ulikuwa umeandika?
Ya pili si niliandika.
Ni nini ilikufanya ukaandika hiyo statement ya pili?
Niliambiwa niandike.
Uliambiwa uandike.
Tulienda kwa DCI kuandika tena.
Okay. Una ufahamu kwamba hizi statements mbili zinatofautiana? Una ufahamu kwamba kile ambacho uliandika hapo awali ni tofauti na kile ambacho uliandika kwa statement ya pili?
Mimi najua tu niliandika vile niliandika ya kwanza.
Uliandika kwa sababu uliambiwa uandike ama uliandika
Tulienda kuandika tena. Tuliitwa tuandike ingine.
na mkaelezwa vile ya kuandika? Mlielezwa vile ya kuandika statement ya pili?
Tulielezwa.
Nani aliwaeleza?
DCI alisema tuandike tena ingine.
Okay.
Kuna kitu inaitwa identification parade ambayo ilifanywa tarehe 27 Januari 2025. Ulienda kwa hiyo identification parade wewe kama eyewitness au kuitwa?
Mimi sikuitwa.
Na kama ungeitwa, umetueleza pale awali kwamba haungeweza kuwaona sura wale maafisa. Kama ungeitwa kwa hiyo kikao ya identification parade, ungeweza kuwaona hapo?
Asingewajua juu wako kwa uniform wote na wanafanana.
So hadi leo tunapoongea saizi huwajui.
Siwajui.
That's all from me. Perhaps my colleague.
Hiyo ID number hapo mama.
Dated?
Dated 20th January 2023.
Which year?
2025. Dated 20th January 2025. Mama, naomba usome namba yako ya kitambulisho hapo. Nisaidie kusoma.
Iko tu sawa.
Soma.
10 10 26 42 09.
Aha. Hapana. Hapo imeandikwa hivyo.
Imeandikwa hivi.
Your Honor, in the document that I have, it's different from the one that has been furnished to the witness.
It's a typing error because that's the original statement that was handwritten.
Yes, we make reference to the handwritten statement. That's the original form.
That's why, Your Honor, there's a need for us to be supplied with proper documents. Ni amri wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ulipoenda katika kituo cha polisi kwa DCI, ulipeana ushahidi wako kwa lugha gani?
Kiswahili.
Na ushahidi wako kwa hii karatasi ambayo iko kotini iko kwa lugha gani?
English.
Ulijuaje kwamba chenye kimeandikwa hapa ndicho chenye wewe umesema?
Nilipitia hiyo pepa nikaona iko tu sawa.
Ulipitia pepa ambayo imeandikwa kwa lugha ya Kizungu.
Nilisoma hiyo, tulipewa kopi.
Aha.
Tulipewa kopi.
Aha.
Sasa nikasoma, nikasoma, nikaona vile niliandika ndio wameandika.
Okay. Asante. Mama, hawa askari ambao unadai walikuwa wanne, wakati wakimpiga Brian walikuwa wamekulekea ama wamekupa mgongo?
Walinipea mgongo.
Walikupea mgongo. Hawa askari walikuja wote wanne kwa wakati mmoja ama walikuja kinamna gani?
Walikuja tu mara moja. Mmoja alikuja akamwangusa, hao wengine wakakuja. Walikuja tu mara moja.
Mama, kati ya wakati ulipomwona Brian anakimbizwa hadi yeye kupigwa hadi yeye kuwekwa ndani ya gari ilichukua muda gani?
Bado kama ni hiyo 10 minutes. 10 minutes hapo.
Wakati huyu Brian alipomaliza kupigwa, unaeleza mahakama alibebwa ama aliburutwa?
Alibebwa kwanza akawekwa ndani ya game park. Kuwekwa ndani ya game park ndani, sasa ndio wakafuruta wakipeleka kwa gari.
Wakati wakimbeba, hebu eleza Ile design ambayo Brian alikuwa, je, kichwa kilikuwa mbele ama miguu nyuma ama miguu mbele kichwa nyuma? Hao ni maaskari wa KWS wanabeba Brian.
Kichwa ilikuwa mbele, mguu nyuma.
Okay. Wakati wakimtia ndani ya gari, unadai kwamba walimrusha.
Walimrusha kwa gari.
Walimrusha kwa kichwa ama kwa miguu mwanzo?
Hao walikuwa mbali, sasa niliona tu wamerusha.
Oh, asante. Unakujua kwa mamake Brian? Unajua penye mamake Brian anaishi?
Najua.
Ni urefu gani kutoka kwa mamake Brian mpaka kwenye fence ya park?
Ya kwake ni kama 50 meters.
Hii fence ya game park iko na fence ngapi? Moja, mbili, tatu, iko na ngapi?
Iko na mbili.
Hizi fence ziko tofauti ya kima gani? Distance gani? Hizi fence mbili
Kuna ingine ya ndani na ingine ya nje. Lakini ni mbali mbali.
mbali kiasi gani? Hebu tuelezee hapa kwa mahakama.
Mbali mbali. Mbali.
Mbali vipi? Hapa paka nje, paka nje.
Mpaka nje.
You are good at estimating distance. Ni mita ngapi?
Kama mita ngapi mama? Hizi fence mbili.
If Yoda, she isn't an expert at measuring.
No.
Just relax.
Sijui hata kupima.
Fanya kujua specific ni nani haswa amempiga na kumbeba.
Sijaelewa vizuri.
Hapo awali ulikuwa umesema uliona maafisa walikuja wakapiga Brian na wakambeba, wakaenda wakamvukisha kwa fence. Sasa na ukasema ya kwamba ungeweza kutambua ama kujua ni nani hao, but unajua ni ofisa. Sasa nini ilifanya usijue ni nani haswa alifanya hicho kitendo kwa Brian?
Walifanya kitendo kama wanaangalia huku na mimi niko pande hii. Niko nyuma yao, walinipea mgongo. Sasa wanaangalia upande hii. Sasa singeshika sura yao, lakini nilijua ni game rangers kwa uniform.
Kuna kitu ingine?
Sina kitu ingine.
Sawa, that is all.